Wakati kikosi cha Young Africans wananchi wakiendelea kutandaza soka safi kabisa, taarifa ambazo zipo chini ya kapeti zinasema kwamba Azam FC inawahitaji mastaa wa Yanga ambao ni Stephane Aziz Ki, Clement Mzize pamoja na Djigui Diarra. Lakini pia wanaendelea kuangalia kwa ukaribu na kufuatilia mkataba wa nyota wa Simba Clatous Chota Chama ili aweze kuungana na Azam FC msimu ujao. Haya ni maneno ambayo alizungumzwa na kocha wa Azam FC Yusuf Dabo wakati Azam FC wanaibuka na ushindi wa bao 1-0 mbele ya Ihefu Sports Club. Kocha wa Azam FC Yusuf Dabo aliulizwa kwamba ni mchezaji gani anaweza kumuhitaji kwenye kikosi chake, na aliweza kuwataja mastaa hao Djigui Diarra, Stephane Aziz Ki, Clement Mzize, mlinda lango mahiri Djigui Diarra pamoja na kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba Clatous Chota Chama. Dabo aliulizwa kwamba kuna taarifa za Azam FC kumhitaji Mzize, na alijibu kwamba hakuna asiyejua uwezo wa Mzize, lakini wapo wengi wazuri kama Chama, Aziz Ki, Diarra pamoja na Kibu Dennis, lakini sijazungumza na viongozi juu ya swala hilo, ila ikiwezekana kuwapata basi itakuwa jambo zuri, kwani wanaweza wakaongeza kitu ndani ya kikosi changu cha Azam FC. Lakini pia Dabo aliongeza kwamba amewaangalia wachezaji mbalimbali wa ligi kuu na wameonyesha uwezo mkubwa. Lakini baada ya hapo afisa habari wa Azam FC Thabit Zakaria Zaka Zakazi alisema wapo tayari kumuunga mkono kocha wao, lakini kocha huyo bado hajapeleka mapendekezo ya majina anayotaka. Lakini alisema kwamba isipokuwa Mzize maombi ya kumhitaji yalishapelekwa Yanga, na uzuri kocha akawataja wachezaji ambao wanawataka. Wachezaji wengi ambao Azam FC wanawahitaji kuwapata sio rahisi, alisema Zaka Zakazi. Na alisema wapo tayari kuangalia mchezaji gani ambaye mkataba wake utanunulika kirahisi ili waweze kumwaga wino pale Azam FC. Kumbuka wakati tunaelekea mwisho wa msimu huu, Azam FC wanaitafuta nafasi ya pili ili kuweza kwenda kushiriki michezo ya kimataifa ama ile michezo ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo nafasi hiyo ya pili wanaiwania pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambao bado wako dhaifu hali, kuna kitu hakipo sawa ndani ya kikosi chao. Kwa hiyo Azam FC kama watashinda mchezo wao dhidi ya Simba Sports Club, inaweza kuwa nafasi nyingine kwao, na pia inaweza kuwarahisishia kupata wachezaji wengi wazuri kama watafanikiwa kwenda kimataifa, kwa sababu lengo la wachezaji wengi wakubwa na wanaojiamini wanapenda kuona vilabu vikishiriki michezo mikubwa na ile michezo ya kimataifa. Na kama Azam FC atafanikiwa kwenda kucheza michezo ya klabu bingwa barani Afrika, basi wachezaji wake wengi sana watakuwa na furaha, lakini pia itakuwa rahisi kuwashawishi wachezaji wengi wa ligi kuu bara ambao wanacheza timu mbalimbali kuweza kumwaga wino Azam FC, kwa kuwa wanajua kwenye michezo ya kimataifa ndo sehemu ya kwenda kujiuza zaidi.